Kwa ajili ya kuwajulisha mwenendo wa mtume wao, hata yastannu biha, mpaka wasunike wale watu wa sunna, yani mpaka waufate mwenendo wa mtume katika mazishi, mpaka waufate. Kwa wafahamishwe, wapewe hizo risala, wasome, na si kufanya mambo ya ajabu ajabu katika maziko, mkamsimamisha mwanamke akaanza kutoa mawaidha na wanaume wote wanamtizama. Hamjui kama sauti ya mwanamke ni utupu nyie. Sasa hivi ndio wako tele, au kuna mabibi maalum wanajulikana kutoa mawaidha misibani, na sauti yake anaipaisha, pengine anapewa na kipaza sauti, na wanaume wako pembeni, pengine wengine wanashana sanda ndani, wengine wamezunguka pale pembezoni. Basi qala Allahu Taala, nakwambieni. Wewe mama nini wewe, kapike huko. Sasa kelele hapo, wala pandisha sauti yako. Mawaidha gani mbele ya wanaume? Wachukue holini huko, kawafungie peke yenu msikitini ndani huko, utoe mawaidha yako. Sasa leo cha ajabu, wengine mpaka kwenye ma TV mwanamke atoa mawaidha, kwenye ma WhatsApp mwanamke atoa mawaidha, mwingine sio antugeregezea mpaka sauti, limetokea tukio huko Omani, na ndio iweje? Naambia wenzangu, mwenzako nani? Mwenzako mumeo aliokuwa huko. Kuturanisha kisauti chako tu hicho. Sauti ya mwanamke ni utupu, taka kuhifadhiwa. Sasa haiwi swala ambalo linapelekea katika uharamu, kwa sababu si atoa mawaidha huyu, mawaidha, mawaidha. Wanaume hakuna. Na simame mwanamume atoe mawaidha, kwani hakuna? Hakosekani mwanamume katika msiba anaweza kulingania watu mambo mazuri na akawakataza mambo mabaya. Tuache tabia za kuwasimamisha hao wanawake. Tuache tabia za kuchangishana michango tena kwenye maziko. Wengine tena hapa kwenye maziko kuna fisabilillahi si kidoti, kwa hiyo watu wafanye, mnatumia fursa hii, watu wamefiwa, mnataka pesa hapa hapa. Jamani, sivyo tunafanyiana hivyo. Tunahuko tunaoneana huko, huko ni kuoneana. Wanajua watu pale kwa watu kuna msiba, watu nyoyo zao zimetulia, kwa hapa nikisema tu zimetoka pesa hapa. Basi anatoka huko aenda kuchangisha pale msibani. Si pahala pake hapo, siombeombe watu. Na wengine mfano hao. Na wengine wakachukua masuala ya maiti, manake maiti ana hiki, kwa hiyo kumdhalilisha tena kudhalilisha ni familia yake. Tena upatu unapita pale na uongo, si zote zinakuja katika familia ya maiti. Si katika utaratibu sawa. Haya ni mambo ambayo watu wanaona ni madogo, wa huwa inda Allahi adhim, mbele ya Allah ni makubwa mno. Waache mara moja watu tabia hizi.